Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Naam, ikiwa leo ni Machi 19 mwaka huu 2024, tupo hapa bandari ya Feri, tumekuja kushuhudia kikosi cha Simba Sports kikianza safari yake hapa leo kuelekea kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa kimataifa wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali dhidi ya Al Ahly. Klabu imetangaza kupitia idara ya habari na mawasiliano juu ya kiongozi wao Ahmed Ally, ambapo amesema timu itakuwa kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya takriban wiki moja, siku 7, kwa ajili ya kujiweka sawa kikosi pamoja na benchi la ufundi. Kinamna moja ama nyingine ni hari na shauku kubwa ya kuonesha kwamba wana matumaini na mategemeo makubwa zaidi ya kuvuna alama tatu na ushindi mzito kutoka kwa wapinzani wao hao Al Ahly. Ni itakuwa Machi 29 pale katika dimba la Benjamin Mkapa ndipo mchezo huu utaenda kuminyana pale, vigogo Simba wakikutana na Al Ahly kutokea kule Misri. Namna gani ambavyo Simba amejipanga kuivuna ushindi katika mchezo huu wa leo? Tunafahamu ni hatua ya mtoano, hatua ya robo fainali, Simba Sports ikiwa ikifanya hivyo mara nne takriban wameingia katika michuano hii hatua ya robo fainali, lakini tunategemea kuona sura nyingine zaidi kupitia kauli ya Ahmed Ally ambapo amesema hivyo. Na haya ni maandalizi yao tu ambapo wameianza safari yao hii leo hapa kuelekea kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya maandalizi yao. Salia nasi PMTV kwa taarifa zaidi ambazo tunakusogezea kupitia YouTube channel yetu kama PMTV, lakini pia kwa udhamini mkubwa zaidi wa PMBet Premaster ambao wanakuambia tabiri na ushinde kupitia website ya www.pmbet.co.tz. Promotion ni nyingi kweli kweli kupitia Royal Win ambapo michezo ya kasino kiasi cha shilingi 500 tu kinaweza kukufanya ukawa bilionea, ukalala maskini lakini pia ukaamka kuwa tajiri. Magari yanatoka kila siku, Nissan X-Trail pamoja na Toyota Harrier. Ni namna gani ambavyo washindi wanaishi kifalme huko. 500 kwa kubashiri michezo ya kasino. Salia nasi PMTV, PMBet ndiyo mchongo wa mjini. Naam, hiko ni kikosi cha Simba Sports kinaingia hapa katika bandari kivukoni kwa ajili ya kuja kuianza safari yake kuelekea kule Zanzibar kwa ajili ya mambo mawili matatu ya maandalizi ya mchezo wao wa kimataifa hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Hapo ndo wanaianza safari yao, na kama tunavyoweza kutazama namna gani ambavyo basi linaingia hapa kwa ajili ya kuja kumaliza zile taratibu za mwisho mwisho kwa ajili ya kuanza safari yao kuelekea kule Zanzibar. Tunafahamu wana muda mwingi zaidi ama takriban siku 7 ama 8 mpaka kufikia siku yao ya tarehe 29 ya mwezi huu wa 3 2024, kabla ya kuingia katika mchezo wao wa kimataifa wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya National Al Ahly ama tuseme Al Ahly kutokea kule Misri, nchini Misri. Naam, na kama unavyoweza kutazama basi taratibu ndipo ninapoingia hapa, maandalizi yakiwa yamechukuliwa kwa nafasi kubwa zaidi kwa upande wa Simba Sports, namna gani ambavyo wanahitaji kufanya maandalizi mazuri kwa ajili ya kwenda kumvaa mpinzani wao ndugu kutokea kule Misri Al Ahly. Haya ni maandalizi ambayo yamedhihirishwa na idara ya habari na mawasiliano kupitia kiongozi wao Ahmed Ally, ambapo amesema kwamba klabu itakuwa kule Zanzibar kwa ajili ya kufanya taratibu zote za mwisho mwisho kabla ya kuvaana na wapinzani wao Al Ahly siku itapofika tarehe 29 ya mwezi huu wa 3 mwaka 2024. Tunafahamu vikosi vyote vimekuwa katika hali nzuri baada ya kuhitimika kwa michezo yao yote, lakini pia tumeweza kushuhudia michezo yao ya mwisho ya ligi kuu ya NBC hapa nyumbani wakimaliza kwa uzuri zaidi. Kipi ambacho kitaenda kutokea huko? Kipi ambacho wamejiandaa nacho hapo? Namuona kocha mkuu wa benchi la ufundi Abdelhak Benchikha akitoka hapo akiongozana na safu ya benchi la ufundi wa klabu hii ya Simba Sports wakitokea katika gari hili ambapo wanaingia ndani kwa ajili ya kwenda kuanza safari yao kuelekea kule Zanzibar katika kujiandaa maandalizi ya mwisho mwisho kabla baada ya kuvaana na wapinzani wao Al Ahly katika hatua ya robo fainali michuano ya ligi mabingwa barani Afrika. Suleiman Matola, kocha msaidizi wa klabu ya Simba Sports, namuona naye hapo akishuka taratibu na daktari wa timu. Hao ni benchi la ufundi kwa ujumla, ndipo ambalo wanaliwakilisha vizuri zaidi benchi la ufundi wa klabu ya Simba wakishuka hapa katika kituo Ama feri ambapo boti za kuelekea kule Zanzibar zinapatikana, na ndipo kikosi kitaanzia safari yake hapa muda huu jioni kwa ajili ya kuelekea kule Zanzibar. Siku 7 takriban ndizo watazotumia kukaa kule Zanzibar. Namna gani ambavyo watazitumia, michezo ipi ambayo watawakilisha katika kukamilisha siku zao hizo, tutaenda kufahamu hapo baadaye mara baada ya taarifa kutoka kupitia idara ya habari na mawasiliano klabu ya Simba, kupitia kiongozi wao Ahmed Ally, ambapo atataarifu pengine labda kutakuwa na michezo yoyote ya kirafiki ambapo itahusishwa katika maandalizi yao hayo, ama pengine kutakuwa na ratiba gani zaidi ambazo zitaenda kuendelea huko. Na kama tunavyoweza kutazama hapo, na benchi la ufundi chini ya mwalimu Abdelhak Benchikha wakichukua baadhi ya vifaa vyao hapa taratibu kwa ajili ya kuingia ndani, wao kama viongozi, wao kama walimu, kwenda kuianza safari yao kuelekea kule Zanzibar kwa ajili ya maandalizi yao. PMTV sisi tunaendelea kukutaarifu yale yote ya kimichezo, lakini kwa kukumbusha zaidi usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, huku tukipewa nguvu kubwa kabisa ya PMBet Premaster ambao wao wanakuambia tabiri na ushinde kupitia promotion zao mbalimbali kupitia Royal Win ambapo una uwezo wa kujishindia pesa taslim, lakini pia gari zinatoka kwa kila mmoja ambaye kwa kiasi cha shilingi 500 tu kupitia website yao www.pmbet.co.tz. Shilingi 500 inaweza kukumilikisha gari yako Toyota Harrier, lakini pia Nissan X-Trail inaweza kuwa ya kwake. Ali Salim kama unaweza kumuona, yeye ametumia usafiri wake binafsi na sasa hivi ndipo anaingia katika basi hili la klabu kwa ajili ya kwenda kuweka mambo sawa ili waweze kuanza safari yao hapa kuelekea kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa kimataifa wa ligi. Naam, kikosi kinaanza kushuka hapo, na kama tunavyoweza kutazama wachezaji wanateremka kutoka katika basi hili kwa ajili ya kuelekea ndani kabisa kwa ajili ya kumaliza maandalizi yale ya mwisho mwisho. Namuona Pa Omar Jobe miongoni mwa washambuliaji wazuri zaidi kutokea klabu ya Simba Sports akishuka hapa taratibu, na yeye akiangalia baadhi ya mizigo yake ambayo ameambana nayo kuelekea kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kimataifa. Lakini pia anaona taratibu wachezaji wanazidi kushuka hapa. Moda Kenneth Juma naye anataramka hapa. Hamisi Abdallah huyo, bali si Kenneth Juma. Unajua wachezaji nao wanavo shamiriana. Naam, basi ndio tunaendelea kutaarifu ile yote michezo ambayo inaendelea hapa, na kama unavyoweza kutazama wachezaji taratibu ndipo saizi wanaanza kushuka hapa. Nikukumbushe kwamba haya ni maandalizi ya kitofauti zaidi ambapo klabu ya Simba Sports yamejaribu kuyafanya. Yote hii ni kuonesha nia na shauku kubwa ya kutamani mchezo wao huu, nia na shauku kubwa ya kuvuka hapa ambapo wanatamani kuvuka. Ni hatua ya robo fainali, wachezaji taratibu wanaendelea kushuka. Willy Somba Onana akiambatana na wachezaji wenzio wakishuka hapa kutoka katika gari la Mona Baba Kalsari, naye miongoni mwa wachezaji ambao wakihusishwa katika kikosi hiki, nao taratibu wakishuka hapa. Ayub Lakred naye anateremka hapo, na kama unavyoweza kumuona kwa uzuri kabisa akiambatana na Che Malone Fondoh taratibu akiendelea kushuka, na muona Israel Mwenda pamoja na Chasambi, Ladack Chasambi, naam, wanaendelea kuteremka hapa taratibu kwa ajili ya kuelekea kumalizana zile taratibu za mwisho kuanza safari yao kuelekea kule visiwani Zanzibar.